Gwiji sasa yaani bado hujafika ile level.
Eh,
Kesha pita huko ni kasri la maarifa. Yaani hapo ukitaka kupata yale maarifa hasa inatakiwa uje hapa.
ah, nika lazima nije na mimi nimemdokoa dokoa kidogo kidogo, kwa sababu sikumweleza kule ninakotaka kwenda, naye kanikatisha katisha.
Naam.
Najua kasri la maarifa wana mambo mengi sana, lakini ukimgusia pale unapotaka hapa anapopajua zaidi, anajua huyu mtu ni wa aina gani. Unaona?
Na ndio
Sasa sikutaka sikumpa ule uwazi moja kwa moja.
na ndio maana nakwambia kila siku kwambia wewe ukija huku basi inabidi ukutane naye, yani vitu vingi sasa utaviongea na utavipata kwa direct, unaona?
Walai umeisafisha roho yangu kweli kweli, na nakushukuru sana Hussein.
Sema ndio ukija sasa inabidi uwe kidogo mtulivu, si unajua tena wewe umeshamfunga mara tano mfululizo.
Najua, lakini na mimi nilikwenda kule na nikawasaidia, tumewapiga piga sana Yanga wakati niko au kasahau hivi.
Ni kweli. Ah, sasa zile ni long time ago, imekuwa tena ni stori za kale zile.
Ah, ndio.
Basi hamna tatizo, mimi nitakurushia namba zake baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe sasa utakuwa kama una jambo lolote tena, hata kwa njia ya WhatsApp nini, utakuwa tena unawasiliana direct.
Nashukuru sana Hussein, nashukuru sana kusema kweli, nakushukuru. Siwezi hata kuzieleza shukrani zangu nizifafanue vipi.
Ah, hamna tatizo. Tunashukuru tunaye watu ambao ni wachache sana kwenye hii dunia waliobaki kwenye nchi yetu hii ambao wapo kama mzee wetu hapa.
Walai hao ndio watu, lakini ndio hawazungumzwi, hawasemwi,
Hawatakiwi,
hawaguswi na hawatakiwi. Unaona, sasa ndio kina sisi hao.
hawatakiwi.
Ndio maana hajanijua mimi kwa sababu niko na malengo gani. Na hakunielewa na sijamwambia, lakini ndio sisi ambao hatutakiwi.
Ni kweli.
Sasa ndio maana
Si ndio maana hata zile nakala zako za kwenye Facebook kipindi kile zilikuwa zimeleta mtafaruku, si unakumbuka?
sana usizitoe kwa sababu hawakutaki hawa watu, sio hawa, unaona hawa watu sio hawa mafirauni, makafiri wa kila kitu.
Yeah.
Sasa ndio tutakwenda huko, tutafika, atanijua mimi ni mtu aina gani.
Basi wewe bwana unakaribishwa, wewe njoo kwenye kasri hapa. Basi wewe mambo yako hayo yote unayoyahitaji utapata mwelekezo.
Shukrani Hussein, niwatakie siku njema, muwe na mazungumzo mema zaidi na uchote zaidi weledi mkubwa.
Amin, amin.
Usiondoke hapo ukiwa hujachota vitu zaidi.
Na ndio maana hata leo nilikuwa na appointment mengi, nikaambia hapana, leo ni siku ya kasri la maarifa, sitaki tena mtu mwingine kuingilia.
Chota sasa, chota wala usibakishe hata kitu. Maanake uhai na watu kama hao wasiondoke bila kukulisisha watu, unaona maarifa aliyokuwa nayo.
Ni kweli,
Ndio maana tunachotaka kwenda kutafuta kwake na ili kuichota na kuyahifadhi yale maarifa yao aliyokuwa nayo.
ni kweli kabisa. Basi hamna tatizo. Wewe lakini umepanga mwezi gani kuja?